Crazy Rocket now available on PMBet.
Kushoto kwangu hapa ni captain wa timu ya Ken Gold wa Chimba. Unaita nini? Dhahabu eh? Dhahabu eh. Mambo vipi captain?
Safi, vipi?
Uko sawa?
Fresh kabisa, namshukuru Mungu.
Niambie, mchezo wa leo umeutazama vipi na ulikuwa na ni mchezo wa ushindani kwa kiasi gani kwa upande wako?
Mchezo wa leo ulikuwa mzuri, nafikiri wao wametumia experience zaidi kwa sababu ni matured, ni timu kubwa. Tumeingia kwa kuheshimu, lakini tumefanya makosa wakatuadhibu.
Captain, ukitazama katika nafasi yenu katika msimamo wa ligi hairidhishi. Kama wachezaji mmejipangaje sasa kuhakikisha kwamba mnatoka katika kuburuza mkia kwenye kundi?
Nadhani sasa hivi ni dirisha dogo linaelekea. Nadhani benchi la ufundi litakuwa limeona wapi tumekosea. Nadhani ukiangalia kwenye mitandao pale kuna watu wamepewa mkono wa kwaheri.
Kina Gaston Kamiri.
Ndio, lakini sasa nadhani watakuwa wameona wapi walikosea mwanzo. Nadhani itarekebisha, nadhani tutatoka huko chini tunaelekea juu.
Changamoto ilikuwa nini katika mchezo wa leo?
Changamoto nadhani ni wao kwa sababu wao ni nyumbani, walinani watumia home ground vizuri kwa sababu joto kali, sisi kwetu kule Mbeya hususan ni baridi. Kilichotuzidi sana asilimia kubwa nilikuwa ni joto kali, maana yake sisi kwetu ni baridi. Ni baridi.
Baridi, huku ni joto.
Ndio.
Nani mchezaji gani ambaye pengine amekusumbua sana katika mchezo wa leo kwa upande wa wapinzani wenu?
Nadhani mabeki walikuwa bora zaidi, maana yake sisi tumetoka kwetu tumeenda kwao wakafanya vizuri. Nadhani mabeki ndio walikuwa bora zaidi.
Sawa sawa. Walima amini wachimba dhahabu wategemee nini sasa, mna mchezo na Singida
Ndio, hiyo ni raundi ya pili, nadhani watu watakuwepo, nadhani kundi la watu itakuwepo, nadhani timu itabadilika.
na mabadiliko tutaona katika raundi hii ya pili.
Mabadiliko mtabadilika, mtaona raundi ya pili.
Sawa, pole sana kwa mchezo, lakini pia nikutakie mapumziko mema Captain.
Asante sana, asante sana.